Suala zima la ulinzi na usalama kwa maana ya amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Na kuombeni sana watukufu wa Islamu, nawaomba wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, suala la amani ni moja kati ya nyenzo muhimu. Kama kuna tunu muhimu ndani ya nchi duniani kote ni suala zima la amani. Ukikosa amani, hayo mengine yote ya maendeleo hutaweza. Leo ni siku ya Ijumaa. Ziko nchi za Kiislamu hawawezi kukaa kama hivi tulivyokaa msikitini sisi, sababu hawana amani. Na sote tunaona siku hizi alhamdulillah, dunia yote unaiona kiganjani. Kwa hiyo nawasisitiza sana watukufu wa Islamu. Wengine wanauliza kila siku wao wakisimama, akisimama rais anasema amani, akisimama makamu anasema amani, wakisimama wengine wanasema amani. Ndiyo, na hili tutaendelea kulisema kwa sababu ni wajibu wetu wa kukumbusha. Tuna mifano hai tena za nchi za jirani tu, unaona tu siku mbili tu au siku moja ikikosekana amani, matatizo ni makubwa sana, na kuirejesha ni shida sana kuliko kuivuruga. Kwa hiyo nawaomba sana watukufu wa Islam, tuna vijana wetu, tusishawishike kuharibu amani iliyopo. Msingi wa maisha yetu, msingi wa utulivu wetu ni amani ambayo tumeijenga Wazanzibari, ni amani ambayo tumeijenga Watanzania. Kila siku zikienda, ikikaribia miaka hii, tunakaribia mwakani, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu tukijaliwa, inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama. Mimi ninayo maneno huwa nasema yako maisha kabla ya uchaguzi, ndio haya ambayo tunaishi, lakini yako maisha wakati wa uchaguzi na yako maisha baada ya uchaguzi. Haya yote tunapaswa tuyafikirie na tunapaswa tuyaangalie kwa mustakabali mwema wa Zanzibar. Sisi mzee wako pengine mimi nishafika miaka 50, wako wazee pengine washafika 70, 80, lakini kuna vijana kule hajafika hata miaka 5. Ingawa hii haichagui. Hili jambo lazima tuwajengee mazingira mazuri vijana. Nchi yetu inasifika kwa jambo hilo. Na waomba sana wazee wangu, watukufu wa Islamu, lakini na wananchi wote kwa jumla, tusishawishike kwa namna yoyote. Kama kuna jambo tunahitilafiana, basi tuzungumze kwa njia ya amani. Kama una jambo, usitumie jambo hili kuharibu amani kwa kutaka umaarufu wa aina yoyote. Hilo jambo halina tija kwako, hilo jambo halina tija kwa Zanzibar, na hilo jambo halina tija kwa Wazanzibari. Naomba sana kila mmoja atimize wajibu wake. Tusishawishike wala tusifikirie haya mambo mengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tukilieleza vizuri jambo hili, kila mmoja tukaelewana, basi nyinyi wanasiasa au sisi wanasiasa, ikifika muda tuzungumze kwa hoja. Tusitukanane, tuzungumze kwa hoja. Wewe kama una hoja lete. Pengine una hoja ili watu wakupende zaidi, wala hakuna shida. Lakini sema wananchi utawafanyia nini ama umewafanyia nini, watapima wao. Tusigombane, tusipigane kwa vitu hivi vya ajabu ajabu. Ukifanya vurugu, anayeumia ni Mzanzibari mwenzako, anayeumia ni Muislamu mwenzako, anayeumia ni mwananchi mwenzako. Haya mambo hayana tija. Naongea kwa sababu tumeshaona, tunasikia na tunajifunza kutokana na makosa wanayoyafanya wenzetu. Tusingependa Mzanzibari yoyote kwa namna yoyote, Mtanzania yoyote akafikiria jambo hili ambalo halina tija na maslahi ya Watanzania, halina tija na maslahi ya Wazanzibari, halina tija na maslahi ya Waislamu. Sisi ambao tumepata fursa ya kuongoza serikali, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na sisi wasaidizi wake.
Kama una jambo lolote, na mimi hili nimekuwa nikilisema na hapa nasema msikitini hapa pahala pakubwa sana pazito. Kama una jambo una wasiwasi nalo, njoo tukueleweshe. Na bahati njema mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, ukija mimi nitakuelewesha. Maana inawezekana unalizungumza jambo hulijui ukweli wake. Huna haja ya kusema uongo, huna haja ya kusema ovyo, wala huna haja ya kuwadanganya wananchi. Hakuna kitu kibaya kama kutoa taarifa ambayo sio sahihi. Hii taarifa inaenda kufitinisha watu, inaenda kugombanisha watu. Njoo, tunapatikana maofisini, tunapatikana majumbani kwetu, tunapatikana kwenye misikiti, tunakuja ndio hivi. Una shida gani? Sasa nayasema haya kwa sababu kila mmoja ana maono yake. Mwingine anaweza kuona mimi nikipata forum ya kuongea ndio hapa hapa. Yale maneno yanatembea, huwezi jua anayeliamini atafanya nini. Na hatusemi hivyo kwamba tuna hofu, tunasema hivyo kuwatahadharisha Waislamu, kuwatahadharisha wananchi ili waone njia sahihi ya kufanya.